Kwaje mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu wa Habari 254, niko katikati mwa mji wa Malindi ndani ya gatuzi la Kilifi. Nataka kupiga longa na wakaji wa sehemu hizi kuhusiana na mada ya gazeti la jana, nyota ya Ezekiel yazimwa. Kwa hiyo mzee wangu hapa atajitambulisha kwa faida ya watazamaji, alafu baadaye atatujuza mengi kuhusiana na swala hili. Inakuwaje mzee wangu?
Mimi naitwa majina yangu Karabu Julius Chai.
Naam.
Mimi ni teacher na ninayo mengi ya kuelezea wananchi hapa ambayo yameniingia akilini, yamenishtua sana, ikiwamo watu ambao wanaeneza neno la Mungu wakiwa mitaani wanahubiri vizuri sana, wanaongea kwamba ni vizuri mtu aache dhambi na aokoke, wakiwa hao wenyewe ndani ya roho zao ni watu wabaya kabisa.
Naam.
Huyu mtu anaitwa Mackenzie, tulimjua kama mtu mzuri, alikuwa taxi driver hapa Malindi, akajiunga na hizo makanisa, akaunga kanisa lake linaitwa Good News. Ni vizuri kabisa. Alianza hapo Malindi, ndugu Mnani. Tukapata habari ya kwamba yeye kuna watoto ambao hawasomi, kuna makaratasi ambao watu walikuwa kijana nao stakabadhi za degree anazichoma, kuna mabibi zake walikufa pale ndani ya kanisa na akawazika hapo. Baada hiyo haijatosha, yeye akajiunga na mahali kwengine kunaitwa kule Shakahola. Tukafikiria yeye huko anaeneza neno la Mungu, lakini sasa ikawa sivyo. Kwa hivyo tukagundua ndani kwa ndani alikuwa na ajenda nyingine. Ya kwanza, pesa aliziweka mbele. Huyu mtu alipokaa kule aliwafundisha hawa watu mafundisho mazuri, lakini ikawa inawapotosha. Yeye walikuwa hawamuelewi kwamba ana lengo gani. Unasikia?
Naam.
Huyu mtu mwingine anaitwa Ezekiel, amekaa na watu akawaelezea mambo mazuri, tunakubali, lakini aliweka kipaumbele pesa.
Naam.
Yeye tunaambiwa benki zake ziko na pesa nyingi sana.
Sasa tukiangalia vizuri mzee wangu, ningependa kujua unalichukuliaje kichwa cha habari hapa?
Ni sawa, ni sawa kabisa.
Wamesema nyota Ezekiel yazimwa.
Sisi kufikia sasa kuzima nyota yake ni kwamba hakuwa anatekeleza yale mambo ama mantiki ya Mungu. Anatekeleza mambo ya kujipatia mapato rahisi kwa bei rahisi na haraka haraka kutoka kwa wananchi ambao wamechoka kabisa.
Naam.
Huyu utajiri wake ni mkubwa na hana makanisa mengi na amejenga mahali ambapo hakuna watu wengi.
Naam.
Alitumia njia gani kuwavutia wale watu wote katika dunia hii kuingia pale? Sisi tuna shaka na hayo. Huyu mwingine alikuwa akiwashawishi watu wauze manyumba, Mackenzie huyu, ili wamletee sadaka hapo. Hiyo si mantiki ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Yeye alikuwa akitumia hapo mahali ili kujipatia yeye mwenyewe mapato. Kwa hivyo yeye ni mlaghai. Ndio tukasema kama ni watu wazuri ni sawa, lakini kawa wanapotosha watu ni sawa, zile nyota zao mbaya zizimwe. Hizi si nyota nzuri, hizi ni nyota mbaya kabisa. Ndio sababu tumekubali serikali izime. Nitaongea zaidi. Tukiangalia serikali hii, serikali yetu imelaumiwa sana, wazee wa kijiji wamelaumiwa sana kwa sababu hawakuchukulia hatua watu hawa. Leo hii watalaumu serikali kwa sababu imechukua hatua ya kumtia ndani Mackenzie. Watalaumu serikali kwa sababu ya kumpiga kipigo cha nyoka huyu Ezekiel. Lakini nyota zao zilikuwa zina mantiki mabaya, si ya kusaidia mwananchi. Kwa hivyo tunataka kabisa saa hii ieleweke. Kuna kanisa hili linaitwa Catholic. Mimi naitwa Mr. Chai na nawapatia kidole changu ndio hichi, wajue ya kwamba mtu ni haki aoe. Umenisikia? Mtu ni haki aoe hata kwa Mungu. Lakini wao mantiki yao wamesema mtu asioe kwa sababu ataenda mbinguni. Hiyo ni makosa. Msichana inadaiwa kwamba yeye asiolewe, hiyo ni makosa. Nyinyi watu wa Katoliki, hata kama hawa wamekuwa banned, lakini nyinyi watu wa Katoliki mkinisikia mjue mimi hiyo inaniuma sana, na si serikali, lakini serikali ni watu. Mkae mkijua watu, mafadha wote, mapopu wote waruhusiwe kuoa ili mantiki ya Mungu iendelee vizuri. Nyinyi mnakosea watu, mnafanyisha watu wanazini hawana mabibi, mnafanyisha wasichana wanaendelea na wavulana kwa sababu hawana wavulana, lakini nyinyi mnawaambia wakae hivyo hivyo. Mackenzie huyu alinikosea wakati aliwaambia watu wasikule chakula kabisa kwa sababu waende mbinguni. Hiyo si mantiki ya Mungu. Yeye alikuwa na hidden agenda ya kupata pesa, wakimpa pesa kisha anawaua. Nyinyi mmewashika hawa watu wasioe wasipate watoto, na sisi tunataka watoto. Watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Tuende kwa Yesu Nataka muachie watoto wadogo waje kwangu. Maana yake ilikuwa ni nini? Hata kama mtoto amezaliwa ameachwa na babake, tena ni muhimu huku duniani. Hapo ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo nyinyi njia zenu wa Katoliki saa hii, kama mnasema hamkupokonywa kibali, mimi kama Chai, muwache njia mbaya, tuendelee vizuri. Na nikiwa mimi siku moja nimepata urais, tafadhali nitaliondoa hilo kanisa. Nitawaambia nyinyi mwache na hiyo tabia ili tushirikiane vizuri na kwenda na Mungu. Hapo ni sawa sawa. Na nyinyi watu mnahubiri kwamba sisi manywele ni kitu sawa. Manywele hii haitakupeleka mbinguni, wewe mnati. Maneno ya kuwa nywele itakupeleka mbinguni wachana nayo, haiko kwenye Biblia. Tutolee mstari wa kuwa manywele hiyo itakupeleka mbinguni. Tutapelekwa mbinguni na kumfuata Yesu Kristo, si kufuata manywele, si kufuata pesa, si kufuata culture. Hiyo yote muondoe kabisa. Nilichapa A2 juzi pale Malindi High, nikiwa mimi ni mtu ambaye hawakuamini. Mimi ni mzee. Mimi ninawaomba wananchi wote tuungane pamoja. Tukisikia mistari ya mtu anahubiri lakini mantiki yake anataka pesa, tumwangalie vizuri huyo mtu, tuondoe kabisa, tufagie kabisa. Nyinyi watu wa Kristo tumewaamini, tunajua mkiongea mnaongea mambo mazuri. Msiwatie watu katika kibano cha kuwaua kwa sababu mnasema nyinyi mnahubiri mambo mazuri. Mimi hata kama Mungu yuko kando na mimi, lakini mfahamu kwamba nyinyi mmetiliwa dhambi zaidi ya sisi ambao hata hatujui mambo ya Mungu. Kwa nini nyinyi mkachukue watu muwaue kabisa kwa sababu mnasema mna mantiki ya Mungu? Hiyo ni dhambi kubwa. Kama unajisikia wewe mwenyewe haujui, baki nyumbani kama Chai. Lakini wewe ingie mahali ukadanganye watu, watu wakufe, wewe unasema sisi tuna imani moja. Hiyo kanisa ya imani moja yako hiyo si nzuri, haiko kwenye Biblia.